Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Oi, mambo ni aje mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine ndani ya PTV Tanzania, tukiwa leo tuna jambo ambalo tunaye brother Z Anto. The Anto bwana ana mambo mengi sana ambayo anataka kushare na watu ambao wanafuatilia PTV Tanzania. Isitoshe kuwa Z Anto ni brother ambaye ana jambo sasa hivi ambalo linafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali, hususan ni ngoma yake mpya ambayo ameitoa. Bro Z Anto, inakuwaje?
Nashukuru niko poa, Isa, niko poa.
Ni time nyingine ambayo tumepata nafasi ya kuongea na wewe. Kwanza tunashukuru kwa nafasi hii.
Haina shaka, na mimi nashukuru pia because ni jambo kubwa kwangu pia.
Imekuwa ni time nyingine tunakutana na wewe, lakini tulikutana kipindi unatoa nyimbo ya Marco Stamina. Ni nyimbo ambayo mapokezi yake mpaka sasa hivi umeamua kutoa nyimbo mpya. Mapokezi kwanza ya Marco Stamina, wewe kwa upande wako ulionaje?
Ni mapokezi mazuri na ni makubwa pia, na kila sababu kusema amenisafishia njia kwa nafasi kubwa na mpaka kuweza kusimama mbele za watu na nikasema kitu nikasikika au nikaonekana pia. Yeah.
Ulivyotoa ile uliahidi balaa kubwa zaidi kuja kutokea, labda na sasa hivi tumeona balaa kweli kweli ambalo limetokea. Hey, labda hichi ndo kitu kile ambacho ulituahidi kipindi kile, ngoma ile unaitoa Marco Stamina.
Huenda ikawa ni theluthi tu ya, lakini mabalaa makubwa yanakuja muda sio mrefu ya.
Tumezuia mzigo mpya ni Chape. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, lakini sister yetu Binti Kiziwi, kitu gani ambacho ulifikiria pale Z Anto mpaka kumrudisha Binti Kiziwi kwenye video yako?
Ni mawazo tu ya kibiashara na kwa sababu ya plani zetu za kiundani kwamba mimi ninufaike lakini pia anufaike kwa upande wake. Kwa hiyo changamoto zetu kushare mawazo ndio kulisababisha pia tuweze kufanya kitu kikubwa kama hiki. Na ni kweli malengo yetu yameweza kusimama sehemu nzuri mpaka kuweza kufanya hii kazi imefika hapa ilipo. Yeah.
Na Binti Kiziwi ni mtu ambaye alikuwa yuko nje ya mchezo siku nyingi, alikuwa haelewi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, sababu tunajua alikuwa alipata matatizo, alikuwa hayuko Bongo. Labda kitu gani ambacho uliona kwa Binti Kiziwi anafaa kuwepo humu na wakati unajua alikuwa mchezo hayupo muda mrefu?
Nilifahamu hilo ingawa sikuwahi kufikiria kama anaweza kushiriki tena katika issue za video, sikuwahi kufikiria hilo, lakini tulikutana tukaongea vitu vingi tofauti, lakini ilikuwa zaidi nilikuwa namsihi sana juu ya masuala ya maisha. Anatakiwa ufahamu mji ulivyo, amerudi, anatakiwa awe ni mpya, sio yule tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuelekezana, ndipo wazo la kushoot video pamoja likaja, ambapo hili wazo alinigusia kama utani, nikalipokea, tukaongea, bwana uko serious, niko serious, naweza tufanye kitu. Basi sawa, sio wazo baya. Kwa hiyo na mimi nikarudi kwa watu wangu tukasikilizana, mwisho siku jambo likawa ya.
Romantic video mzee.
Yeah, cause ndio kazi zetu.
Umeua sana.
Nashukuru sana ise.
Na maswali mengi kwenye video ni kwamba watu wanaonekana kama Binti Kiziwi, yani alikuwa kwenye style ambazo mlikuwa mmekaa kwenye video, watu wengine wanauliza kwamba inakuwaje kama Binti Kiziwi amejiachia sana na Z Anto, yani kama ile kujiachia sana, kitu ambacho kwa kikizungumzia mle ndani na jinsi ambavyo mlikuwa mkicheza kwenye ile video wewe na Binti Kiziwi, watu walikuwa wanaona kama kuna uhalisia wa kweli ambavyo vitu ambavyo mlikuwa unaviongelea mle ndani. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Z Anto na Binti Kiziwi?
Kilichoonekana ndani ya video nasema zile ni hisia na zilikuwa zinapaswa kweli kuwagusa watu kiasi kwamba hata kama wanatengeneza hisia zao nao tofauti, kwetu sisi tunasema bado ni jambo sahihi, kwa sababu tunachotakiwa kukifanya ama jukumu letu sisi ni kuwaaminisha katika kile ambacho tunakifanya, kuwa tuko serious, lakini pia kuwa tunataka tuguse mioyo yao. Kwa sababu mpaka ukiona shabiki anaweza kutengeneza hisia tofauti kupitia kazi ambayo anaiangalia tu katika TV, basi ujue kwamba message imefika vizuri. Yeah.
Na mapokezi yake kwa upande wake hii nyimbo, na wewe umeyapokeaje kama mtu ambaye umeimba na ni kazi yako?
Mapokezi ni makubwa, mapokezi makubwa sana sana sana, kwa sababu mimi nimerelease nyimbo kipindi ambacho watu wengi wanafanya vizuri na bado inaendelea kwenda. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu ya.
Kwa hiyo hichi ndo kile kitu ambacho uliwaahidi mashabiki wako kwamba nimetoa Marco Stamina, lakini kuna kazi nyingine ambayo inafuata ni kubwa zaidi.
Bila shaka, na nadhani pia hata ukiziangalia hizi gap za hizi ngoma mbili utapata jibu. Marco Stamina sikufanya jambo kubwa sana la kusema labda nilipush nifanyaje design kama hizo, hata katika media nyingi sikuwa nimepeleka, lakini mwisho wa siku media zimenisukuma, zimenishika, zimenisupport kitu ambacho sikukitarajia.
Na matokeo yake sawa, mimi nilikuwa nasema, nawaambia nani jamaa zangu, jamaa mimi natamani nione hata nifikishe labda hata viewers 50,000 hivi. Nilikuwa nawaambia hivyo. Lakini mwisho siku nikaona 50,000 imefika, ikavuka laki, laki na nusu, sijui 200,000. Naona kumbe inawezekana. Ingawa nilichukulia jambo simple. Wakati huu ndani ya wiki moja nafikisha viewers 400,000 ndani ya wiki. Kitu ambacho nasema kuna hatua kubwa sana ambayo nimepiga na nimekaa kimya kwa muda mrefu. Mashabiki pengine wengine washanisahau, wengine wameona ngoma ndio kumbe hawa jamaa, huyu jamaa yupo, wanastuka. Kwa ni jambo kubwa sana kwangu, naona kabisa ikiwa nimeweza kupiga hatua hii, maana yake hata kuja kwa safari yangu ijayo kufika viewers milioni itakuwa ni jambo dogo sana kulingana na mapokezi makubwa ambayo nimeona kwa watu wangu.
Ni moja kati ya wasanii ambao mlipotea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, lakini mmerudi kwa nguvu kubwa zaidi. Kitu gani ambacho ulikizingatia kwa ujio wako mpya utakuwa mkubwa na wenye kishindo zaidi?
Kitu kikubwa ambacho mimi nimekizingatia zaidi, unajua nikwambie kitu, lazima tujue kusoma alama za nyakati. Na wasanii ambao walifanya game kwa kitambo, kwa muda mrefu, huwa na tabia wakati mwingine kuwadharau wasanii ambao wanafanya vizuri kwa wakati, kwa kuamini kuwa labda promo ndio zinawabeba, labda kitu fulani, lakini wa kawaida au wanaimba kawaida. Sawa, wanaimba kawaida, lakini mashabiki ndio wanavyopenda. Sawa, na ngoma zina hit na wanafanya show na wana pesa nyingi pengine kuliko hata wasanii wengi ambao wanafanya game kitambo. Sasa tuna haja kusoma hizi alama za nyakati. Watu wanataka kitu gani? Game imebadilika kwa kiasi gani? Beat zikoje? Watoto wanaimbaje? Na sisi tuje tunafanyaje? Hiki kitu lazima tukubali matokeo. Kuna wakati hata watoto wetu pia kwa vitu ambavyo wanavifanya huenda pia vikawa ni somo fulani kwetu, pamoja na kwa huenda maisha yale sisi tulishayapitia. Kwa tusipuuze baadhi ya vitu au baadhi ya kauli ambazo wanaoziongea watoto wetu katika hali ya kutaka kulinyanyua soko letu, pengine kulipeleka mbali zaidi. Kwa katika hili hapa mimi binafsi sikutaka kujiweka nyuma. Nilisoma game jinsi lilivyo, nikasoma madhaifu yakoje, wanaonufaika na wananufaika kwa sababu gani, kwa vigezo gani wanatumia. Nikasema ngoja nipinduke mara mbili yake na mimi niombe Mungu tuone kitakachotokea. Mwisho siku Mako Stamina, style ya tofauti, watu kila mtu akisema jamaa kweli karudi, da jamaa kacheza na muziki wa sasa hivi. Lakini nikasema nabadilika tena zaidi tuone. Nimebadilika na nichape. Mwisho wa siku kila mtu anasema da jamaa kafanya muziki wa tofauti na kufanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo maana yake tayari watu washaanza kunitazama kwa macho mawili, na wengine tayari washaona kabisa huyu jamaa huenda kwa siku chache zijazo atakuja kufanya kitu kikubwa zaidi, na ni kweli ndio niko hivyo. Muda huu nahesabu siku chache baada hapo nataka nilipige game TikTok, na ndio ngoma inayokuja TikTok. So na utofauti mkubwa tena nimeufanya katika hii kazi. Tuombe Mungu.
Wewe unahisi Z Anto ni kwa nini media sasa hivi zimekuwa nyingi sana, zinachangamka sana kuja kwako kukutafuta, media zinachangamka sana kupata interview yako? Unahisi ni kwa nini kitu hichi kinakuwa kinatokea kwa sasa hivi?
Cause kizuri kinajiuza siku zote. Kizuri kinajiuza, na kizuri mara nyingi ukikiweka mbele za watu basi lazima watu wakitolee macho. Kwa hiyo najiamini kuwa mimi ni msanii mzuri, na hata nilivyotanguliza vitu ambavyo nimetanguliza kuvifanya pia navyo ni vitu vizuri, na ndio sababu kubwa pia watu wengi wameweza kunigeukia, na kila mtu anaona kabisa hapa kwa zaidi kuna jambo, kwa zaidi kuna jambo. Kwa hiyo naamini na mambo mengi zaidi yanakuja mazuri, so naamini nitaendelea kuwa karibu bila shaka.
Kipindi umeposti picha kwenye Instagram na kuandika kuwa mwenye chake amerudi, ile kitu ulikuwa ukimaanisha kitu gani? Na maana maswali mengi sana yalizua mitaani na kwenye mitandao mbalimbali kuwa kuna kitu ambacho ulikimaanisha, na ukaweka picha ambayo ulimweka binti kiziwi ukiwa na wewe, lakini kuna tatizo ilikuwa ni yale maneno ambayo uliandika pale chini. Hichi kitu kwa ukimaanisha kitu gani ba?
Unajua wakati mwingine si vitu ambavyo tunavifanya huwa vinakuwa ni vya kawaida, lakini mapokezi ya watu yanakuwa tofauti. Naaminigi kuwa siku zote mbegu ndogo ndio huwa inazaa mbuyu au inazaa mti mkubwa. Kwa kuna wakati inawezekana kauli yangu ni kauli simple tu, lakini sasa watu wakaanza kuitengenezea picha, anamaanisha nini? Mkewe ndo karudi. Ina maana wewe karudi hapo ndo wanawake wote waliokuwa nao sasa wanapiga chini. Kila mtu anajiaza kwake, lakini mimi nilikuwa na maana tofauti kiukweli. Wala sikuwa na dhamira kubwa kusema labda sasa hivi ndio ile mama la mama amerudi nini kwa watu wengine, bwana jamani, hebu niacheni kidogo. Hapana, sikuwa na maana hiyo. Nilijua kuna kitu ambacho tunakuja kukifanya. Nilihisi hiki kitu. Kwa nilivyosema vile pia ilikuwa ni sehemu ya attention yangu kwa watu, na ni kweli imetokea kwa hivyo.
Comment ambazo watu walicomment kuhusiana na kile kitu ambacho ulikiposti na kuandika vile, wewe ulizichukuliaje?
Nilijaribu kuangalia hisia za watu wengi, lakini nikaja kugundua kuwa yule mwanamke anapendwa sana na watu. Kwa hiyo Ilinifunza hiki kitu. Kwa ndio maana hata ilipokuja kufikia hatua bwana ananiambia basi kwa nini tusifanye kitu kwa pamoja? Yaani sikutaka kugeuka geuka sana, yani kuweka mambo yawe mengi. Nikasema hey, wazo zuri ila ngoja kwanza. Nikarudi kwa watu wangu nikauliza nilivyopata jibu bwana tufanye. Sikutaka kupinduka. Faster tukafanya. Kwa hiyo ni kwa sababu niliona mapokezi kwa watu jinsi yalivyo, yalikuwa ni makubwa mno upande wake.
Na nakumbuka mara ya kwanza wakati unaitoa nyimbo ya Marco Stamina, niliwahi kuuliza hichi kitu kuwa bwana Binti Kiziwi amerudi, alikuwa kwenye matatizo amerejea. Je, ukipata nafasi ya kuweza kumsaidia unaweza ukamsaidia? Z Anto ulisema kuwa ikitokea kama hivyo nitamsaidia. Je, nyimbo hii mpya ambayo imetoka na ndani yake yupo labda ndio mwanzo ambao umetumia wewe kuweza kumsaidia?
Max, kwa upande wangu mimi nasema hii ilikuwa ni njia sahihi ya msaada wangu kwake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alifahamika kupitia kazi na ni kazi ambayo mimi nilifanya naye pia. Sawa, akajulikana, mwisho wa siku akapotea na amekuja tena kujulikana kupitia kazi yangu pia. Kwa kitu ambacho nakiweka machoni mwangu au mbele za watu ni kwamba target yangu kuu ilikuwa ni kuwa nimtangaze atengeneze jina lake, lakini baada ya kutengeneza jina lake sasa atengeneze biashara zake, nitangaze hiyo biashara. Plan yangu ilikuwa ni hii, na ndio bado Max ni ndoto ambayo bado niko nayo. Na mimi nikuwa katika kikubwa nitakachokipata au kidogo nitakachokipata, basi natamani nimuone amefanya kitu fulani ambacho nitajivunia nacho kwamba bwana hiki anachokifanya ilikuwa ni sehemu pia ya msaada wangu kwake, ili nione pia anaendeleza, kwa sababu ana familia yake pia na inamwangalia pia yeah.
Na watu wanavyojua kwamba Binti Kiziwi ni mtu ambaye alikuwaga mke wako kabisa, yani ni mtu ambaye ulikuwa umemuoa kabisa. Lakini uliwahi kutuambia kuwa uliwahi kumpa talaka 3. Hii kitu kwa sasa hivi na ukaribu huu ambao unaonekana wewe na Binti Kiziwi imekaje kaje hapa? Hebu weke sawa watu ambao wanakiuliza sana hichi kitu na wanataka kufahamu vizuri.
Si jamani, mimi na Binti Kiziwi jamani, si ni washikaji, si ni washikaji. Hatuna mambo mengi sana ya hivyo kama watu pengine ambao wanatengeneza wanafikiria. Tupo kwa ajili ya kusaidiana tu kimaisha, nimsaidie kimaisha. Na yeye upande wake nadhani amesha play part kubwa mpaka muda huu upande wangu. Kwa na jukumu la mimi sasa kumfanya yeye pia akae katika nafasi nzuri. Ndicho kitu kilichopo. Kwa hiyo mambo mengine mengine kwa sababu urafiki, kwa sababu tunajuana, tumezoeana, design kama hizo, lakini hakuna jambo kubwa sana la tofauti ambalo linaendelea baina yangu mimi na yeye. Kwa jamani, ama tukio ambayo yanaonekana vitu gani tuchukulieni simple tu, kawaida tu hivyo.
Baada ya kufanya video hii mpya, labda mke wako kule nyumbani alionaje baada ya kumuona Binti Kiziwi ndani? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye zamani na mkaachana, lakini then mkaja mkaonekana tena kwenye video moja ambayo yupo Binti Kiziwi ndani. Mke wako kule anachukuliaje na anaizungumziaje hii kitu mpaka sasa hivi?
Hakuwahi kuwa na dosari, hususan kipindi ambacho tunafanya maandalizi ya kazi, kwa sababu nilimshirikisha na akapokea mawazo yangu. Akanambia wazi tu bwana, fanya, lakini kama kutoka masuala mengine tofauti na kama ni mapenzi ni nini hayo, nyie na Mungu mtajua na nyie. Kwa hiyo alichokifanya alikuwa yuko pamoja na mimi kwa kila hatua. Nashukuru Mungu tulishoot hii kazi, kuna baadhi ya sehemu zingine tulikwama kidogo, pesa tulipungua, yeye akatoa pesa yake akaongezea, maisha yakaenda. Ni wazi kwamba alikuwa yuko pamoja na mimi katika hili. Vitilafu vidogo vidogo vinajitokeza dakika za mwisho hizi hapa naziona, kwa sababu unajua changamoto hazikosekani katika kila sehemu yenye mafanikio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo hivyo, kwa hiyo changamoto zipo, lakini hana tatizo naye.
Bwana Z Anto anakuambia kuwa hana tatizo wife wa Z Anto na Binti Kiziwi. Je, mfuatiliaji wa PTVTanzania unahisi ni kuna ukweli wowote ambao unaendelea hapa ama Z Anto anatuchanganyia madawa tu hapa? Sasa bro Z, ni kwamba madada Wastara kuna kaujumbe ambako amekaongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa akizungumzia kuhusu wewe na Binti Kiziwi kwamba fanyeni kwenye video tu, lakini msije mkageukia upande mwingine ambao sio, yani mkaenda kwa mambo mengine ambayo sio, yani mkaingia deep zaidi. Wewe unahisi Wastara kitu gani alikuwa akimaanisha pale kati ya nyinyi watu wawili, wewe na Binti Kiziwi?
Yaani kuiongelea maana halisi juu ya tukio mimi nitakuwa muongo, kwa sababu kuongelea hisia ya mtu ni kazi ngumu, kwamba huenda kuna jambo ambalo ikalifikiria au hataki litokee, lakini sasa amefanya kwa hisia za, ameongea kwa hisia zake yeye. Kwa sasa mimi kuongea deep kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake, kwa nini ameongea vile, nakosa jibu. Yaani siwezi kuizungumzia moyo wake ama kile ambacho alikifikiria, siwezi kuizungumzia.
Lakini wewe na Wastara kuna ushikaji wowote?
Si ni washikaji sana, tumefahamiana muda mrefu, miaka kama 10 na kitu hivi.
So life inaenda tu hivyo. Yeah.
Je, Wastara na mke wako au na binti kiziwi kuna urafiki wowote?
Hapana, hawajawahi kuwa marafiki.
Wewe unahisi Wastara kitu gani alikuwa anakiongelea na wakati anajua hana ushikaji na mke wako na wala hana ushikaji na binti kiziwi? Kwa hiyo kuna kitu fulani kinaficha ficha hapa katikati. Z Anto, take sawa bro.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yaani nilishai kusema na nasema tena, huenda ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, lakini sitaki kuainisha sana kwa sababu kuna kidogo kuna vitu fulani ambavyo vinanifunga kwa wakati huu, huenda na siku chache nitakuja kuongea rasmi. Lakini kwa wakati huu naomba nilifunike kidogo kwa sababu mimi niko katika maandalizi ya kazi yangu mpya wakati huu. Hiki kitu ambacho kimetokea mgongoni kwangu, sehemu ambapo mimi sikuwa nimefikiria kama kuna jambo lote ambalo linaweza kuja kutokea tofauti, likataka kuniweka busy kwa kiasi ambacho najaribu kuona. Nipo katika maandalizi ya kazi yangu mpya kwa sababu ni chape sawa, inafanya vizuri, lakini sijaridhika kwa katika nafasi ambayo nipo. Nahitaji kwenda juu zaidi ya. Kwa kuna ngoma ambayo tayari hiyo ni TikTok ambayo naizungumzia na nafikiria kuisukuma wakati huu. Sasa hili jambo katika management yangu pia limepokewa katika mapokezi tofauti. Na tumejaribu kulidiscuss, wamenipa muda sema kwa sasa hivi kwanza tulipe time, utakuja kuliongelea, ila tuliache kidogo kwanza hili jambo. Kwa na mimi nasema jamani, naombeni radhi kwa sababu najua watu wengi wanataka kuona mambo mengi au kujua mambo mengi kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Ila nitakuja kutoa tamko rasmi hivyo.
Z Anto nakwambia ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo chukua hiyo PTV Tanzania, ujue kuna jambo. Bro Z Anto, tutegemee kitu gani baada ya kutoa ngoma yako mpya? Kuna kitu gani ambacho tutegemee?
Mambo mazuri, pure bongo flavor, ndio kitu ambacho nataka nikisimamisha wakati huu. Natamani kuiona bongo flavor ile iliyokuwa inatuletea tuzo nyingi, inasimama vizuri. Natamani kuona tungo nzuri za mapenzi, tungo nzuri za kama ni za kusihi watu na design kama kuhamasisha. Nione zinasimama katika uandishi mzuri zaidi. Hiki ndio kitu ambacho natamani. Anatamani kufanya muziki wa kipekee zaidi. So naamini katika ngoma ni ya TikTok ambayo inakuja itakuwa na majibu mazuri ya juu ya muziki ambao natamani niuone unaendelea. Yeah.
Na ni moja kati ya wasanii ambao mnajua vizuri sana kuimba nyimbo za mapenzi. Kwepo wewe na mtu ambaye mlikuwa zamani kwenye kundi moja zamani, Tip Top Connection, namzungumzia Kasim Mganga. Hamjawahi kufikiria kufanya kitu wewe na Kasim?
Hatujafikiria kiukweli. Hatujafikiria. Kasim ni msanii mzuri, ni mwimbaji mzuri sana. Na nimeona pia kazi yake mpya yuko vizuri. Ingawa hatujawahi kukaa kufikiria kufanya kitu kwa pamoja. Ile sijalifikiria bado.
Namna ushikaji wote.
Ushikaji tunao. Namheshimu kama brother yangu. So tuko vizuri, hatuna shida ya aina yoyote, hatuna tatizo la aina yoyote, na yeye anajisukuma ili asimame katika nafasi nzuri, na mimi kwa nafasi yangu najisukuma ili nisimame katika nafasi nzuri. Nadhani kama kuna time ya kufanya jambo kwa wakati kwa pamoja, najua utafika na itakuwa tu ya.
Moja kati ya wasanii pia mwenye sauti nzuri sana ambao wewe unapoimba madada zetu huwa wanaelewa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Muziki wako umekuwa sana sana huwa wa kuimbia madada. Tumuone Z Anto siku nyingine akija akirap ama akifanya muziki mwingine tofauti na muziki ambao unaofanya sasa hivi.
Yote ni sehemu ya sanaa. Kwa hiyo mimi ni zaidi ya kinyonga ise kwa kubadilika. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea jamani. Siwezi kuambia eti mimi nitaimba bongo flavor, nitaimba kitu fulani. Yaani game litakavyopinduka na mimi napinduka nalo hivyo hivyo lilivyo yani. Game tukielemea katika upande fulani, watu wote wakaacha muziki fulani tukaenda huko na mimi naama, kwa sababu sauti yangu inaniruhusu kufanya kitu chochote katika hii sanaa. Na bahati nzuri sikumaliza uwezo wangu wote katika sanaa. Kwa hiyo nina kazi, nina vitu vya ziada ambavyo Mungu amenijalia kuwa navyo. Kwa hiyo kubadilika ni jambo la kawaida sana kwangu. Na hususan hata msimu huu nadhani nyimbo ya TikTok ambayo inakuja italeta majibu ya utofauti baina ya Mako Stamina, ni Chape pamoja na hiyo ngoma yenyewe jinsi inavyokuja. Yaani ni flavor tofauti kabisa. Yani kwa hiyo na hata nadhani baada ya hiyo zinazokuja nadhani nitakuja kuna kitu nitakacho kukifanya Mungu akipenda. Nadhani baada ya ngoma TikTok kuna kitu kikubwa sana nitakuja kukifanya baadaye. Nadhani tuombeane uhai na uzima, then tutakuja kuona. Naiweka hii kuwa ni ahadi kwangu. Yeah.
Hicho kitu ndio tunakisubiria sisi. Bro, mtu anapokuandikia comment kwenye mtandao wa Instagram, comment maneno mabaya, huwa wewe mwenyewe unajisikiaje?
Kwa sasa hivi nachukulia kawaida kwa sababu kila mtu ana upeo wake wa kufikiri. Na huenda mtu mwingine mpaka kufikia hatua na comment pengine tusi au neno baya, basi ujue Alifikiria kitu fulani akahisi bwana neno mimi nikitaja ndio liko sahihi kwangu. Kwa anaweza kukutukana, anaweza kuongea chochote tofauti. Life iko hivyo. Kwa wakati huu nachukulia kawaida, ila siku ya kwanza inatokea hizi habari hizi, yaani wiki nzima sikutaka kuona kitu ambacho kinaitwa Instagram wala Facebook, sikutaka kuona. Iliniathiri sana, sikuweza kula vizuri wala sikuweza kulala, kwamba kwa nini kanitukana, yani kwa nini kafanya hivi. Alafu sasa sio mtu mmoja. Da, iliniuma mno kiukweli. Lakini mwisho wa siku watu wa, yani kwa watu wangu ambao nilikuwa najaribu kuhadisia kile ambacho kinatokea, wakaniambia hapana, huwezi kushindana na mawazo ya watu. Jambo la msingi, simamia katika mawazo yako na malengo yako, na wao watu wanachokifanya ni kila kulingana na kile ambacho wanakiona, kiwe kizuri kwao au kibaya, watakachokiongea kipokee, lakini usikijaze sana akilini mwako, kwa sababu Waswahili wanakuambia chochote ambacho unaambiwa sawa, chochote ambacho unaambiwa unatakiwa uongezee na cha kwako.
Na watu wanakuambia chingine kuwa ukiona mtu anakuongelea vibaya sana ujue wewe ndio unazidi kukua.
Sisemi hilo, unaweza kuongelea vibaya ukapotea kabisa mazima, cause wapo ambao waliongelewa vibaya na sasa hivi hatuwaoni kulingana pengine na mazingira ya sifa zao kuwa hazikuwa nzuri mbele ya jamii, vipo. Lakini kwa kama unafanya kitu ambacho kiko sahihi mbele za jamii, hata watu kama wataongea vibaya ni sawa, kwa sababu huwezi kufikia mafanikio kwa watu 100 wote wakakusifia wewe peke yake, utalemaa, utadumaa kiakili. Lakini ukipata changamoto, vile utakavyofikiria namna kuepukana na zile changamoto, basi hii ndio njia yako ya mafanikio. Kwa hiyo maneno mazuri na yahitaji, maneno mabaya na yahitaji pia, masnitch na wahitaji, wasaliti na wahitaji, na marafiki wa kweli, wafuasi pia na wahitaji. Wote ni sehemu ya mafanikio yangu.
Mimi nataka uwape watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia PTV Tanzania maneno ambayo wanafaa kuwasikia mashabiki kupitia kwa Z Anto. Kitu gani ambacho umekiplan? Umetuambia kuna ngoma mpya ambazo zinakuja, lakini nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuahidi mashabiki wako.
Mimi nashukuru Mungu kwa kusema kwamba kwanza shukrani zangu za dhati ziende kwa mashabiki, kwa sababu wamenipokea vizuri na wamenipa nguvu juu ya kazi ambazo nimezifanya. Ingawa mimi kwangu mimi nasema bado sitimiza 100% na asilimia chache tu ambazo yani maximum nimefanya vizuri, lakini nahitaji nitimize 100% ili nijiamini kuwa sasa hivi nimesimama katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho na kila sababu kukiomba ni supporter ya watu, ikiwemo mtandaoni, hususan kama mafansi wangu, ili nijue kama nina nguvu kwao na wamenipokea, basi wasisite hata clip zao katika ngoma yangu ambayo wanahisi kuwa iko vizuri kwa wakati huo, basi nahitaji clip zao nyingi ziwepo ndani pia ya akaunti zao, wanitag niwaone, niwajue, na mimi niwafuate katika akaunti zao niwaone, tufahamiane vizuri zaidi ili inisaidie kunisukuma, kwa sababu vita ni kubwa isiyo kwa mtandaoni yani, yeah.
Unaweza ukapita kwenye akaunti yake ya YouTube pale Z Anto, uka subscribe pale chini, kisha ukabonyeza kengele ili mradi uweze kupata habari zake kwa wakati zaidi, uweze kupata kila ambapo atakuwa anaachia kazi, unaweza kuipata kwa wakati zaidi. Na pia si mbaya pia ukaingia kwenye Instagram ya Z Anto ukaenda kumfollow pale kati, mradi kuwa mtu ambaye utakuwa ukimsupport brother na pia kufuatilia habari zake jinsi ambavyo zinakuwa zinakwenda kwa wakati zaidi. Hii ni PTV Tanzania. My name is Ngove Zedon. Thank you.
PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vibana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.